Akizungumzia mambo muhimu yaliyojiri kwenye mkutano huo wa 36 wa SADC mjini Mbabane, Swaziland, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye alimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli, amesema.
Kama SADC tunatakiwa kutoa ushirikiano wa kutosha, tunatakiwa kwenda na ule mwendo wa Pan-Africanism. Tatizo la mmoja ni tatizo letu sote, kwa hiyo wote tufanye kazi kwa pamoja kushughulika na matatizo yetu kuliko kutegemea watu nje ya ukanda wetu kuja kutusaidia kwenye matatizo yetu. Tuombe msaada pale itakapobidi, lakini kubwa tulilolisisitiza kwa nguvu kabisa ni kujitegemea kiuchumi. Tuanze kuunda mfuko wetu kama alivyosema wa maendeleo, ambao tutaanza na dola za Kimarekani 120 milioni ambazo tutaanza kuchanga sisi wenyewe wanachama kabla kuomba nje kwa wenzetu.
Kwa upande wake, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga amesema chombo hicho cha ulinzi katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kina umuhimu mkubwa kwa nchi mwanachama.
Sisi Tanzania imetufikia kuwa wenyekiti wa huo utatu ambao ndio unaosimamia hiki chombo cha ulinzi, siasa na usalama. Kwa pamoja wamemchagua rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa ndio mwenyekiti wa asasi hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja. Na kwa utaratibu wa mzunguko, Tanzania inachukua uwenyekiti kutoka kwa Msumbiji.